Kila nikifikiri siku ya mwisho, moyo wangu hushikwa na msisimko, hofu kubwa moyoni na kali joto lanitanda mimi kila niwazapo.
Siku ya mwisho na msisimko na kali joto
Siku ambayo milima itaposagika, ikawa vumbi
niwazapo posagika
Bismillahir Rahmanir Rahim.
tena lenye kutimka.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wa daa bid'awatihi ila yaumiddin, amma ba'd.
kuti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu katika somo la sarfu, ambapo leo inshallah tutakuwa tuko katika mwendelezo wa kukamilisha katika mlango wa kugawanyika au mgawanyo wa vitendo kwa kigezo cha herufi za asili na herufi za ziada. Lakini kabla sijaendelea na darasa yetu ya leo inshallah, napenda kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya mwanzo umeingia katika chaneli yetu hii ya Soud Luheta, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, yani kusambaza video kwa watu wengine, usisahau kuacha comment zako kama na maoni, ushauri au maswali, au usisahau vile vile ku like ikiwa umefurahishwa au umepata elimu kidogo katika haya tunayozungumza, umepata faida yote. Na kubwa zaidi, usisahau kutuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atupe tawfiki ya kuifanya kazi hii kwa uzuri na kutaraji kupata razaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hivyo, napenda niseme kwamba katika darasa iliyotangulia tulizungumzia kuhusiana na aqsamu alfi'li bin nadhari ila tajarrudi au min haythu atajarrudi wa aziyada. Tukasema katika kigezo hiki vitendo vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tukasema kwanza alfi'lu almujarradu, kisha kuna alfi'lu almazid. Lakini hii alfi'lu almazid bado hatujaizungumzia, tulizungumzia alfi'lu almujarradu. Tukasema hii alfi'lu almujarradu hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili, Sehemu ya kwanza tukasema ni alfi'lu almujarradu athulathi, yani kitendo ambacho chenye herufi tatu za asili bila ziada, na alfi'lu almujarradu arrubai, na kitendo cha fi'il chenye kuwa na herufi nne za asili. Tuliishia hapo baada ya kuelezana vizuri, lakini tukasema kwamba katika hii almujarrad thulathi ina mambo ambayo tumeacha, tutaelezea katika darasa hii, na kuna almujarrad rubai vile vile kuna baadhi ya mambo ambayo tumeacha ambayo tutazungumzia katika darasa hizi ambazo Allah akitupa tawfiki. Kwa leo inshallah tutaangalia nini? Tutaangalia alfi'lu almujarradu athulathi, kitendo cha alfi'lu almujarradu thulathi, kitendo chenye herufi tatu za asili. Kama nakumbuka tulisema kwamba alfi'lu almujarradu athulathi huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo ishtamala, kilichokusanya ala thalathati ahrufi, herufi tatu asliya, herufi tatu za asili. Tusema kitendo chote ambacho herufi zake za asili ziko tatu, hii ndio mujarradi athulathi. Wadhalika fi halati madhihi, na hiyo ni katika hali yake ya madhi. Hii kuangalia hiki kitendo ni mujarradi thulathi au mujarradi rubai, kina herufi tatu za asili au nne za asili, kinaangaliwa kitendo kinapokuwa katika hali yake ya madhi kabla haijakuwa katika tasrifu zingine. Kwa hiyo ili kujua asili ya herufi ni ngapi, tunaangalia kwanza kitendo cha fi'il madhi kinapokuwa katika hali. Kwa hiyo unasema ni wadhalika fi halati almadhi madhihi, na hiyo inakuwa ni katika hali yake ya madhi. Hapa tunasema kwamba hiki ni mujarradi thulathi na hiki ni mujarradi arrubai, kwa sababu katika mudhari kuna herufi zingine zinazoongezeka ambazo ni herufi za mudhari. Kwa hiyo hiki ndicho kitendo ambacho nimesema almujarrad athulathi. Mfano kasema dakhala, sema kharaja, mfano wajada. Kwa hiyo ukiangalia vitendo vyote hivi vitatu, dakhala kina herufi moja, mbili, tatu, kharaja moja, mbili, tatu, wajada moja, mbili, tatu. Kwa hiki ni kitendo kinaitwa almujarradu athulathi. Sasa hiki kitendo cha mujarrad thulathi kina milango yake, yani kwa kuangalia ile harakati za ainul kalima katika hali ya madhi na katika hali ya mudhari, kuna milango maalum imewekwa kwamba kuna baadhi ya vitendo vinaingia katika mlango fulani na kuna baadhi ya vitendo vinaingia kwenye mlango fulani kulingana na ile herufi ya kati Ainul kalima ina haraka gani katika hali ya madhi na katika hali ya mudhari. Ukija katika hali ya madhi utakuta kwamba vitendo vyote vya thulathi vinakuwa katika picha tatu, yani imma itakuwa kitendo ainul kalima ni faala au fa'ila au faula. Yani ainul kalima imma ni maftuha kama hapa faa, ain fatha, aini ainul kalima nini ina fatha, au ikawa ni maksura kama hapa inakuwa fa'i, fa'ila, fa'ila, au ikawa ni madhmuma kama hapa fa'ula. Hii ndiyo tunasema ni milango maalum yake. Kuna vitendo ambavyo katika hali yake ya madhi, hivi vitendo vya mujarrad thulathi, vitendo vyenye herufi tatu, ima inaweza kuwa fi'il yake ya madhi katika babu ambayo ina fatha, aini yake alifu ya kati ile ambayo ainu kalima ni maftuha au ni maksura au ni madhmuma. Kwa ukiangalia katika hali yake ya mudhari unakuta kuna ziada katika faala, inaweza kuwa katika hali ya mudhari aini kalima ikawa ni maftuha, yani yafa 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 yafalu, au ikawa ni maksura ainul kalima inakuwa yaf'i i yaf'ilu, au ikawa ni madhmuma kama hapa yafu yafu yaf'ulu. Hii ama katika hii fi'lu madhi inapokuwa ni ya fa'ila ainul kalima maksura, inaweza kama mudhari yake ikawa ni yafalu au yaf'ilu, hizo mbili. Kwa unakuta imma ni yafalu au yaf'ilu, yafalu au yaf'ilu, fa'ila yafalu au fa'ila yaf'ilu, yaf'ilu. Ama ukija katika hii fa'ila yaf'ulu yenyewe hii huwa haina milango mingi, haina hali nyingi. Hiyo ainul kalima na kwa vile vile marufuu, anasema yaf'ulu. Kwa hiyo ukiangalia kwa zote kwa jumla, kwa hali yake ya madhi na hali ya mudhari, utakuta kwamba zipo au ipo milango sita ya vitendo vya almujarrad athulathi. Hii ina maana kitendo cha fi'lu almujarrad athulathi katika hali ya madhi, ima inaweza kuwa ainul kalima ni maftuha au maksura au madhmuma. Ama katika hali ya mudhari inaweza kuwa katika hii hali sita: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa ngoja tuiangalie hii milango ni ipi na inasomwaje. Abwab almujarradi athulathi, milango ya vitendo chenye herufi tatu. Milango ya kitendo chenye herufi tatu. Narudia tena kusema hii milango ambayo naielezea hapa, kigezo chake inapatikana kwa kigezo cha kuangalia ainul kalima, ile herufi ya kati ina haraka gani katika hali ya madhi na katika hali ya mudhari. Kwa tukiangalia katika hii, wamesema kwamba mlango wa kwanza kabisa, hii milango tukisema kwamba iko sita. Tusema hii milango abwab almujarrad thulathi, tusema iko sita. Wa kwanza kabisa ni babu fataha yaftahu. Unaona ainul kalima hapa ta imekuwa maftuha na hapa yaftahu katika hali ya mudhari ni maftuha. Kwa hiyo hii babu inakuwa ni fataha yaftahu, unaitwa mlango fataha yaftahu, kwamba kitendo chochote ambacho ainul kalima katika hali ya madhi ni maftuha na katika hali ya mudhari ni maftuha, hiki kitendo kitakuwa kimeingia katika mlango wa fataha yaftahu. Mlango wa pili ni jalasa yajlisu.
Masahihisho na marekebisho mafupi. Mlango wa pili sio babu jalasa yajlisu kama nilivyoeleza hapo, kwa kuna makosa. Watu wa sarfu wanauita babu dharaba yadhribu. Hivyo sehemu zote ambazo utasikia nimesema nauita ni babu jalasa yajlisu, badilisha sehemu hiyo na useme babu dharaba yadhribu, babu dharaba yadhribu, na sio babu jalasa yajlisu. Jina lake ni babu dharaba yadhribu. Shukran.
Yani ukiangalia katika hali ya madhi jalasa ainul kalima ni maftuha, lakini katika hali ya mudhari ni yajlisu ni maksura. Kwa hiyo ni babu jalasa yajlisu. Ama mlango wa tatu ni babu nasara yansuru. Kwa hiyo fataha yaftahu, jalasa yajlisu, nasara yansuru. Hii ni milango miwili au milango mitatu ya kitendo cha almujarrad athulathi. Kwa hiyo tunaangalia kitendo ambacho Ni maftuha al-ain katika hali ya madhi, basi katika mudhari imma iwe ni maftuha al-ain au maksura al-ain au madhmuma al-ain. Hii ndiyo milango tatu. Ama mlango wa nne ni babu fariha yafrahu. Fariha yafrahu, yani ukiangalia katika hali ya madhi ainul kalima hapa ni maksura, lakini katika hali ya mudhari ainul kalima ni maftuha. Kwa huu mlango unaitwa fariha yafrahu, kwamba kitendo chochote ambacho katika hali yake ya madhi itakuwa ainul kalima ni maksura, basi na katika mudhari ikawa ni maftuha, hii kitendo kitakuwa kinaingizwa katika mlango wa babu fariha yafrahu. Na mara nyingi na vitendo vingi katika lugha ya Kiarabu, vitendo vingi vya lugha ya Kiarabu ambavyo hali yake ya madhi ainul kalima maksura, mara nyingi vinakuwa katika hali ya mudhari ni maftuha al-ain. Ama tukija katika mlango wa tano ambao unaitwa babu hasiba yahsibu, bimaana ukiangalia katika hali yake ya madhi ni maksura al-ain, lakini katika mudhari vile vile ni maksura al-ain. Hii ya mwanzo ni maksura al-ain, lakini katika mudhari ni maftuha al-ain. Kwa huu ni mlango wa tano ambao ni hasiba yahsibu. Pamoja na haya, naomba nikumbuke kwamba katika lugha ya Kiarabu vitendo vingi vilivyokuwa sahihi mara nyingi, yani takriban vyote, ikiwa ainul kalima katika hali ya madhi ni maksura, basi katika mudhari inakuwa ni maftuha. Hata hii hasiba katika lugha fasaha yenyewe inakuwa ni yahsabu, laysa yahsibu, lakini wanasema katika lugha nyingine ya Kiarabu kwamba inatumika hasiba yahsibu, lakini ukiangalia katika Qur'an inaandika ayahsa, ayahsabul insan. Kwa ukiangalia katika Qur'an haijasema ayahsibu, imesema ayahsabu. Hii ina maana kwamba takriban vitendo vyote vya Kiarabu vya thulathi mujarrad ambavyo katika hali yake ya madhi ni maksura al-aini, basi katika mudhari inakuwa ni maftuha al-aini, na hii inapokuwa kitendo ni as-sahih, ama inakuwa ni mutalluq na mambo mengine ambayo yanaweza kutofautiana na hayo. Kwa huu ni mlango wa tano katika milango ya vitendo vya al-mujarrad ath-thulathi. Mlango wa mwisho kabisa, mlango wa sita ni babu yashrufu. Yani ukiangalia katika hali ya madhi ainul kalima ni marfu, ni madhmuma, na katika hali ya mudhari ainul kalima ni madhmuma. Kwa hiyo hii ndio milango saba, milango sita ya al-mujarrad ath-thulathi. Kwa hiyo unaweza kusema milango ni ipi? Milango ya al-mujarrad ath-thulathi, mlango wa kwanza ni fataha yaftahu, mlango wa pili ni jalasa yajlisu, na mlango wa tatu ni nasara yansuru, na mlango wa nne ni fariha yafrahu, na mlango wa tano ni hasiba yahsibu, na mlango wa sita ni sharufa yashrufu. Kwa hiyo kwa kigezo unaona tofauti iliyokuwepo katika hivi vitendo, inaangaliwa ainul kalima katika hali yake ya madhi na katika hali yake ya mudhari. Kwa sura ya wepesi tunasema kwamba hii kitendo kishakuwa ni maftuha al-ain katika hali yake ya madhi, basi hiki inakuwa ima iko moja katika hii milango mitatu, inakuwa na milango mitatu. Ama ikishakuwa ni maksura al-ain katika hali ya madhi, nasema huu mlango au hivi vitendo vinakuwa na milango miwili, lakini kiasili ni mlango mmoja katika lugha fasahi kwa kitendo ni as-sahih. Ama ikishakuwa kitendo ni madhmuma al-ain, yani herufi ain al-kalima ikuwa ni madhmuma, hii ina maana huu mlango una uko mlango mmoja tu peke yake. Hii ndiyo hali ya au ndo abwab al-mujarrad ath-thulathi, abwab al-mujarrad ath-thulathi. Ama ukiangalia kitendo arrubai, vitendo vyote vya rubai katika hali yake al-mujarrad rubai vipo katika hali moja, na kuja katika wazni fa'alala yufa'alilu. Kitendo chochote cha arrubai al-mujarrad rubai popote apoikuta, basi wazni wake ni fa'alala yufa'alilu, haibadiliki. Dahraja yudahriju. Ama al-mujarrad thulathi ndo hii ina milango sita. Sasa baada ya hapa tuangalie namna ya kuisarifa hii milango, namna gani inavyosarifika. Tutaandika hapa jedwal la kuonesha hali ya madhi na hali ya mudhari na hali ya amri na hali ya ism fa'il na ism maf'ul. Ukiangalia jedwali yetu hii niliyoandika hapa, ukiangalia jedwali yetu hii nimegawanya vitendo katika tasrifu zake kwamba alfi'lu almadhi ni kitendo chenye kuonesha wakati uliopita, alfi'lu almudhari wakati wa sasa, wakati ujao, fi'lu amri kitendo kinachotumika kuamrisha, ismul fa'il jina la mfanyaji wa hicho kitendo, ism maf'ul jina la mfanyiwa wa hicho kitendo, alifanyiwa hicho kitendo.
Kwa hiyo ile milango sita ya abwab almujarrad thulathi inasarfika namna hii, yani mizani yake inakuwa namna hii katika hali yake ya madhi na mudhari na amri na ism fa'il na ism maf'ul. Kwa hii ndio abwabu athulathi, hii kwa milango yake, na hii hapa ndio wazni zake. Kwa hiyo unakuwa kwanza ni fa'ala yaf'alu if'al fa'ilun maf'ulun. Ya pili fa'ala yaf'ilu if'il fa'ilun maf'ulun. Ya tatu fa'ala yaf'ulu uf'ul fa'ilun maf'ulun. Ya nne fa'ila yaf'alu if'al fa'ilun maf'ulun. Ya tano fa'ila yaf'ilu if'il fa'ilun maf'ulun. Ya sita fa'ula yaf'ulu uf'ul fa'ilun maf'ulun. Unatakiwa uzimbe namna hiyo, uwe na uwezo kuziimba namna hiyo, utakuwa umezoea. Baada hapo kwa kitendo unaweza kukisarifu katika hali ya madhi, mudharu, amri, ismu fa'il na ism maf'ul. Fi'lu madhi nadhani tumeshaelezana ni kitendo ambacho kinamaanisha wakati uliopita. Fi'lu mudharu wakati wa sasa au wakati ujao. Fi'lu amri kitendo kinachotumika kuamrisha jambo. Ismu fa'il ni jina lenye kumaanisha huyu mtendaji wa kitendo. Ukisema fa'il maana yake mfanyaji. Fa'il maana yake mfanyaji. Mafuulun ni ule aliyefanywa kitendo. Unasema mfanywaji. Mfanywaji. Labda nikupe mfano kidogo, labda unaweza kufahamu. Ukisema mfano neno kataba, kataba maana yake aliandika. Yaktubu, yaktubu anaandika. Uktub, uktub andika. Katibun, katibun mwandishi. Katibun mwandishi. Maktubun, maktubun kilichoandikwa. Tayari? Kataba aliandika, yaktubu anaandika, uktubu andika, katibun mwandishi, maktubun kilichoandikwa. Kwa hiyo hii fi'lu madhi, fi'lu mudhari, fi'lu amri, ismu fa'il, ismu maf'ul. Jina la mfanyaji na jina la mfanywaji katika ubinifu au katika mjengeko wa herufi za kitendo. Yaani jina la mfanyaji katika herufi kwa mjengeko wa herufi za kitendo na jina la mfanywaji kwa mjengeko wa herufi za kitendo. Au mfano mwingine asema dakhala, aliingia. Yadkhulu, yadkhulu anaingia. Udkhul, ingia. Dakhilun, mwingiaji. Madkhulun, aliyeingiliwa. Kwa hiyo hii ndiyo mizani ya abwabu thulathi, au na vile vile ndiyo maana ya hizo mizani asarfia ambazo tumeziweka za almujarrad athulathi. Nadhani mpaka hapa nitakuwa nimefahamika ni nini inakusudiwa kwa almujarrad athulathi, na milango yake tumeangalia na wazni zake tumeziangalia. Kwa kifupi nasema kwamba almujarrad thulathi inaingia au imegawanyika katika milango sita. Na hii milango sita imepatikana kwa kigezo cha kuangalia ainul kalima, haraka za ainul kalima katika hali yake ya madhi na katika hali yake ya mudhari'u. Kwa hiyo kwa kuangalia kigezo hiki, kuangalia kigezo cha haraka ya ainul kalima katika hali ya madhi na mudhari, ndio ikapatikana milango sita, ambayo mlango wa kwanza tumesema ni babu fataha yaftahu, unaitwa hivyo hivyo babu fataha yaftahu. Mlango wa pili ni babu jalasa yajlisu. Mlango wa tatu ni babu nasara yansuru. Mlango wa nne ni babu fariha yafrahu. Mlango wa tano ni babu hasiba yahsibu, na mlango wa sita ni babu sharufa yashrufu. Hii ndio hali ya almujarrad athulathi. Tumalizie kwa wazni au mizani ya almujarrad arrubai. Vile vile almujarrad arrubai kama ilivyokuwa almujarrad thulathi, kuna fi'lu madhi, fi'lu mudhari, fi'lu amri, ismu fa'il na ismu maf'ul. Sasa wazni wake unakuwa namna hii, tusema ni fa'alala yufa'alilu fa'alil Mufaalilun, mufaalalun. Ukija kwa kitendo, kwa mfano nasema mfano wake zalzala yuzalzilu zalzil muzalzilun muzalzalun. Zalzala alitikisa, alitetemesha. Yuzalzilu anatetemesha, zalzilu tetemesha au tikisa, muzalzilu mtikisaji, mtetemeshaji, muzalzalun mtikiswaji au mtetemeshwaji. Hii ndio maana iliyokuwepo katika hali ya almujarrad arrubai. Kwa hiyo almujarrad arrubai ina wazni moja ambayo ni fa'alala yufa'alilu fa'alil mufa'alilun mufa'alalun. Mpaka hapa nadhani tumetosheka. Nadhani haya leo ni mengi sana tunayozungumza. Cha muhimu kwako ni kuzingatia hiyo almizan asarfi katika hali ya almujarrad thulathi na almujarrad arrubai, katika almujarrad thulathi katika milango yake sita na almujarrad arrubai katika hali yake moja. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Usahau kusubscribe channel yetu, usahau kusambaza elimu kwa watu wengine, usahau kuacha comment zako, usahau kutuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimize na tuweze kufanya kazi hii vizuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala jalie hii ni sadaka miongoni mwa sadakati ambazo zitakuwa ni zenye kunyanyua mizani yetu siku ya Kiyama. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.